Wasichana watatu waliingia katika msitu ule kwa lengo la kukata kuni. Kati ya mabinti wale watatu, mmojawapo kiumbo alikuwa ni mrembo na hata kimavazi alionekana tofauti na wale wa kijijini. Njia nzima alikuwa akilalamika kuchoka, wenzake wakawa wakimcheka na kumsihi avumilie wamalize kukusanya kuni. Wakazidi kusonga kuingia katikati ya pori. Ghafla mbele yao wakashtuka kumwona mtu akiwa kalala fofofo tena na koroma. Hakikuwa kitu cha kawaida katika msitu ule. Wasichana wale watatu wakabaki kuangaliana kwa mshangao na kuongea lugha walioifahamu wenyewe. Wawili wale wakakata shauri wakimbie, wakipanga kumsaidia mtu yule alolala. Yule dada mmoja alionekana ni wa mjini, akamsogelea yule mlalaji taratibu na kuanza kumwamsha Zuberi. Zuberi akagutuka kwa mshangao na uoga na kutaka kukimbia, ila binti yule akamzuia. Zuberi akatia akiomba msaada kwa lugha sanifu ya Kiswahili. Zuberi akaanza kumsimulia historia ya maisha yake. Yule binti alihuzunika sana, akaahidi kumsaidia, akamwomba anyanyuke waelekee kijijini ambako hapakuwa mbali na eneo lile. Katu hawakujua nyuma yao vijana wakazi waliotumwa na Zuberi wenye uchu na uhai wa Zuberi walikuwa wakija kwa kasi na wakitembea mwendo mdogo wangekutwa. Pia wakujua kitendo cha kumkaribisha Zuberi huko kijijini wangesababisha mchafuko katika kijiji chao. Kwa bahati nzuri, nyumba aliokuwa akiishi binti yule alotambulika kwa jina la Janet, wazazi wake walikuwa shamba. Hivyo Janet akamwingiza ndani ya nyumba ile. Zuberi, mimi naishi mjini, ila nimekuja tu kuwasalimia wazazi wangu huku kijijini. Hapa ndio nyumbani, karibu. Sasa hivi ameenda shamba, tutaishi hapa mpaka siku naondoka kwenda mjini, tutaenda wote. Zuberi alimshukuru sana Janet kwa kujitoa kumsaidia ndani ya pori lile. Janet alienda kumletea chakula alichokuwa amekipika. Zuberi akala huku akipiga stori. Ghafla wakaanza kusikia mbiu za mgambo. La mgambo likilia, jamani kuna jambo, wanakijiji wote mnahitajika kwa mwenyekiti, asibaki hata mmoja. Hudhuru imetokea, ni amri na sio ombi. Pa pa pa, jamani, tangazo tangazo, la mgambo likilia ujue kuna jambo, wananchi wote mnahitajika kwa mwenyekiti, kuna kikao cha ghafla, wote mwahitajika mfike, na ukaguzi utafanyika nyumba hadi nyumba. Yoyote atakayekutwa atapewa adhabu kali, ni amri siyo ombi. Tangazo jamani, tangazo! Janet na Zuberi wakaangaliana, kengele ya hatari ikagonga katika vichwa vyao. Ni kweli kijiji kile kilikuwa kishazingirwa na vijana wa Patrick. Baada ya kuingia ndani ya kijiji kile, wakajua lazima Zuberi atakuwa katika moja ya nyumba katika kijiji kile. Pale pale, pasi na kupoteza muda, wakaelekea mpaka kwa mwenyekiti wa kijiji. Wakajitambulisha kama wanajeshi wa serikali. Wakaonyesha picha ya Zuberi, wakieleza kuwa ni jambazi wanalolisaka na atakayefanikiwa kulipata atapewa zawadi nono. Mwenyekiti pale pale akaitisha kikao kwa wanakijiji wote walioko mashambani wakaacha kazi, walioko majumbani wakatoka kwenye nyumba zao. Wakati kikao kikiendelea, migambo akaambiwa wapite nyumba kwa nyumba kukagua. Janet aliketi na marafiki zake akiwa anatetemeka. Zuberi alimwacha nyumbani kwake baada ya yeye kugoma kuja mkutanoni akihofia yeye ndo anayesakwa. Janet alijua punde tu angelikutwa na wale migambo na angekamatwa. Migambo wale wakiongozana na kijana mmoja aliokuwa na funguo malaya za kumsaidia kufungua kila nyumba zenye kufuli na kukagua kila chumba. Hakika msako ulikuwa ni mkali. Kule katika kikao, Basat, kiongozi wa maharamia, alieleza wazi kuwa Zuberi ni mtu hatari ambaye anasakwa na serikali, hahitajiki kuhifadhiwa na yeyote. Yeyote atakayefanikisha kukamatwa kwake atapewa zawadi nono shilingi milioni 100. Wale wanawake wawili waliokimbia kule porini wakatazamana. Kwao kilikuwa ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Wakamnong'oneza Janet kumwambia amtoe wapate hizo hela. Janet, mtoe tupate hizo hela. Wewe si umetuambia umemuhifadhi nyumbani? Sendai, mmoja wa rafiki yake Janet, akamnong'oneza Janet akionyesha wazi tamaa ya fedha. Janet Akamkata jicho kali na kumnong'oneza, kaa kimya, usiongee chochote, urafiki wetu utaisha leo hii hii. Janet akaongea kwa hasira. Madunguniala binti wa pili naye akadakia, ndiyo Sendai, tuseme haiwezekani tuhifadhi jambazi. Wakati wakiendelea kunong'onezana, mara ghafla yule alikuwa akizungumza Basat akawaona. Shenzi nyie, yaani mimi naongea na nyie mnazungumza, piteni mbele muongee mchoka mnazungumza. Watatu wale Janet, Sendai na Madungu Watatu wale Janet, Sendai na Madungunyilai wakapita mbele. Basat akasema, haya sema mlikuwa mkizungumza nini? Kijana yule alojulikana kwa jina la Basat alisema hivyo, kwani katika neno lake moja alitaja hilo jina Basat. Madungu na Sendai walitazamana. Walipomtazama Janet aliwakonyeza wasiseme, ila tayari walishazama katika tamaa. Madungu akaanza kueleza walipomkuta Zuberi porini mwenyewe wakakimbia, ila Janet akamsaidia na kumpeleka nyumbani kwao kumuhifadhi. Janet akaulizwa, je, ni kweli? Binti yule huku akilia akajitingisha kichwa kukataa, hapana, sio kweli. Kwa hiyo wenzao wanadanganya, sio? Pale pale Janet akaanza kuongozwa kupelekwa nyumbani, akiambiwa wazi Zuberi akikutwa maisha yake yatatolewa, na pale pale Madungu na Sendai watatajirishwa. Mabinti wale wawili wakawa wakichekelea. Janet machozi alikuwa akimtoka, akijua Zuberi anaenda kukutwa nyumbani kwake na ndio mwisho wa maisha yake. Upande wa Zuberi yeye hakuwa na wasiwasi kule store alipokuwa amehifadhiwa. Alizidi kuchota karanga kwenye magunia na kutafuna pasi na kujua hatari iliyokuwa ikimfuata. Kaka mwanajeshi tena akasema kamuhifadhi store, kamfungia, tunaenda kuanza kukagua huko huko, yupo huyo jambazi. Madungu akazidi kuropoka siri alizoambiwa na Janeti na kuzidi kumweka rafiki yake pabaya. Zuberi hakuwa na shaka kabisa kuwa yeye ndo anahesabu katika kijiji kile na vijana hatari wa Patrick. Kuwa kwake ndani ya ile store ndogo kulimpa amani wakati akiwa pale akiendelea kutafuna karanga. Ghafla alisikia sauti za watu. Haraka sana akajisogeza dirishani na kuchungulia nje. Hamad hakuamini kile alichokiona. Alishuhudia migambo kadhaa wakihangaika kufungua ule mlango. Aliendelea kuchungulia na ghafla alishuhudia mlango ule ukifunguliwa. Hakuwa mshamba wa kushindwa kutambua kuwa ule ni ufunguo malaya. Alishangaa kitendo kile, watu kupekua nyumba ya mtu bila mwenyeji. Alijua kule store lazima wangekuja kukagua. Kwa kujua hilo, akili ilifanya kazi. Haraka haraka akafata gunia moja la mahindi, akachota mahindi na kupunguzia kwenye gunia lililokuwa likitumika, kisha yalipungua akazama ndani. Migambo wale walikagua kila chumba, ila hawakukuta mtu. Wakaamua kutoka. Ile wanafunga mlango tu, ghafla wale waliojiita wanajeshi wakiongozwa na mwenyekiti na baadhi ya wanakijiji wakiwemo wamiliki wa nyumba ile wakawasili. Basat, ushakagua store? Basat aliwahoji wagambo wale ambako walitingisha kichwa. Basi wote wakaungana kuelekea ilipo store. Janet alikuwa akitetemeka. Alijua kuwa dakika chache tu za kuishi, kwani kukamatwa kwa Zuberi ndio kifo chake kama alivyoambiwa hapo awali. Alijikuta machozi yakimbubujika akisali moyoni, Mungu ampokee, amuhifadhi palipopema peponi. Mlango ukafunguliwa, wote wakazama ndani patupu. Wote walishangaa, akiwemo Janet mwenyewe. Basat yuko wapi? Sasa nyinyi si mmesema kahifadhiwa huku store? Basat aliongea akiwatizama wale mabinti wawili, Badungu na Sendai, waliomsaliti mwenzao. Pale pale Janet akapata wazo kwa kuwa marafiki zake wale walimsaliti naye akawasaliti pale pale. Machozi akimchuruzika akaanza kuzungumza. Marafiki zangu, hivi kweli mimi kukataa kuwapeleka mjini ndio mnanisingizia kosa kubwa hivi kusudi nifungwe? Ah, la, kumbe ni bifu. Siju mmojawapo wa makatili wa Patrick akastaajabu. Madungu na Sendai wakabaki wamepigwa na butwaa, wasielewe Janet anaongea nini. Hawakutambua Hawakuwatambua vizuri wale watu. Basat, si mmesema amehifadhiwa musto, wako wapi sasa? Basat akawahoji akiwakata jicho kali. Hapana kaka zangu, hawa ni waongo, waliniomba niwatoroshe kwenda nao mjini, mimi nikakataa. Wakasema watanionyesha marafiki zangu. Nimekosea nini mwanihukumu mimi hivi? Janet alizidi kuwatupia lawama mpaka wote wakaanza kuamini. Sendai akadakia. Muongo, sisi hatujataka kwenda mjini. Huyo jambazi kweli tulimkuta msituni. Jeni akamchukua na akatuambia kamweka huku store. Sasa yuko wapi? Siju akazidi kuwabana. Malumbano yote Zuberi chini ya mahindi aliyasikia. Alizama chini kabisa akijiwekea mahindi mpaka kichwani. Kwake hewa aliipata kwa shida, ila hakuwa na jinsi. Aliona afadhali afie kule ndani ya lile gunia kuliko kuingia mikononi mwa Patrick. Mmekagua ndani vizuri? Wagambo wakatikisa kichwa. Basat, tukague upya wallahi, tusipomkuta mtatutambua. Haya, twendeni wote. Wakatoka ndani ya store ile wakakagua vyumba vyote vya ndani hadi nje kwenye buti, wakakagua kwenye gari, buti, mwisho wakakiri Zuberi hayupo pale. Kesi ikageukia wale mabinti wawili, Madungu na mwenzake. Basat, nachoamua huyu binti Janet aachwe na hawa wapuuzi wanaochanganya kazi na bifu twendeni nao porini. Basat, twende nao porini wakakizi haja zetu, watajua kilichomtoa kanga manyoya. Huyo ndio alikuwa Basat, kijana katili asiye na huruma na hata chembe ya mzaha ndani ya kazi yake. Wakawabeba wasichana wale, wazazi wao wakilia, na kwenda nao porini kule walipomwokotea Zuberi au hakurudi. Janet akiwa nyumbani pale, wazazi wake wakiwa shambani, mwili wote ulimsisimka. Zawadi nono iliyotajwa hakuwa na hofu juu ya usaliti wa marafiki zake. Milioni 100 hata kama ni yeye kwa maisha ya kijijini pale angemtoa kijana yule, ila yeye alishangaa kumsaidia. Akatafakari kwa sekunde kadhaa, akapata jibu. Akaenda kumtoa Zuberi katika chumba kile alichomhifadhi na kumtoa store. Akaenda kumtoa Zuberi katika chumba kile na kumhifadhi store. Akafunga kwa ndani. Baada ya mafudhuli wale kuondoka, Janet kwa siri sana airudi store, ambapo awamu hii alimkuta Zuberi kashatoka kwenye kile kiroba. Zuberi alimshukuru sana, akamweleza jinsi alivyojificha. Janet hakuamini, akampa pole na kumkunguta mavumbi. Naye kwa upande wake moyo ulianza kufunguka juu ya mwanamke yule. Alionyesha hisia zake kwake wazi. Janet alikuwa ni msichana mdogo mwenye maendeleo jijini Dar es Salaam. Kitaaluma alikuwa ni wakili wa kujitegemea. Wakili mdogo aliwajengea nyumba ya kifahari walezi wake kijijini pale, na ni msichana aliyeishi katika maisha kutokana na eneo husika. Akiwa kijijini hakusita kuwasaidia walezi wake kazi kama kuteka maji mbali na kijiji, kukata kuni na wenzake porini, hata kazi ndogondogo za nyumbani. Hakuwa mwanamke mwenye dharau hata kwa marafiki zake. Alikuwa ni binti aliyeumizwa sana katika mapenzi na wanaume wote aliowahi kuwa nao mjini, hata wa huko kijijini. Hakuhitaji kumpenda Zuberi tena, ila kwa Zuberi moyo ulihitaji kufunguka. Alipojaribu kuupotezea, alijidhihirishia kuwa maumivu aliyopewa moyoni na kumwacha katika majonzi makuu. Sasa alimpenda na ilikuwa lazima afanye chochote kumwokoa kipenzi chake kile. Zuberi, utavumilia tu, itabidi ulale kwenye buti wakati wa safari. Zuberi hakuwa na sababu ya kukataa, kwani msako bado ulikuwa mkali kijijini pale na ilipaswa waelekee mjini haraka. Wakati Shonaiza na Mary tukirudi huku mjini, wakati wa Shonaiza na Mary wakiwa sebleni wanaangalia TV, mara kengele ya hodi ilisikika. Mary akanyanyuka kwa lengo la kwenda kufungua mlango ule. Shone tayari mawazo yake hakutaka kuyarudisha nyuma tena. Aliona kitendo cha kujilazimisha kukumbuka asichokumbuka ni kujiumiza. Alikuwa na hamu ya kumjua aingiaye.
Hakuwa na shaka kuwa alikuwa ni mumewe ambaye sura yake aliikumbuka kwa kuiona katika picha alizoziona. Alijiinua na kupanua mikono yake kumkumbatia Patrick, akimsindikiza kwa mvua ya mabusu. Hakuwa na shaka kuwa yule ndio mumewe. Patrick moyo ulimpasuka kwa tumaini jipya. Walikaribia mezani, waliongea mengi, Patrick akionyesha kufurahi sana kwa Shone. Patrick alionyesha kufurahi sana kwa Shone kupata nafuu. Wakafungua kurasa mpya ya mapenzi na kuanza maisha mapya. Shone akamsahau Zuberi kwa kutokuwa na kumbukumbu dhahiri juu yake. Zuberi hakumkumbuka Shone, alijua tayari yu maiti kwa ajali ile aliyokuwa kaipata. Patrick hakuwa na shaka tena na Zuberi kwani alikuwa na uhakika alifia porini kama alivyoambiwa na vijana wake wale. Na hata kama angekuwa hai, Shone asingemkumbuka kwa juhudi zake binafsi. Alifanikiwa kuziteka hisia za mtoto yule wa kike na kumweka kwenye himaya yake. Alimtafutia mwalimu aliyomfundisha English kozi. Shone alikuwa na kichwa chepesi. Miezi michache baadaye alimpeleka chuo kusoma masuala ya biashara, ambapo alimfungulia kampuni kubwa ya kuuza magari. Maisha yao yalibadilika. Visasi miongoni mwao vikatoweka, wakawa miongoni mwa matajiri wakubwa jijini Moshi. Hayo ndiyo mafanikio Patrick aliyohitaji. Upande wa pili, gari lilombeba Zuberi ndani ya buti lilizidi kukata mbuga. Ndani ya gari hilo alikuwemo msichana Janet. Mara nyingi sana alipishana na migambo ambao baada ya kumwona yeye peke yake ndani ya gari walimwacha bila kulikagua. Baada ya kupita vijijini, pori kwa pori, hatimaye walianza kuingia mjini, ambapo kama alivyoongea Zuberi alitolewa ndani ya buti lile na safari kuendelea, wakipiga stori za hapa na pale. Na mpenzi msikilizaji, tukutane katika episode ya mwisho kabisa ikiwa ni season 1. Tumalizie episode ya mwisho tukiwa tunasubiri season 2. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.